Kambi Yanga imenoga. Stephane Aziz Ki, raia wa Burkina Faso, anatarajiwa kuwa ama kutua ndani ya jiji la Dar es Salaam kabla ya timu yake mpya ya Yanga haijaanza pango ama haijamalizia mipango ile ya kambi na kuelekea kuanza kambi yake Alhamisi ya wiki hii kabla ya kujiandaa na safari ya kwenda Uturuki. Kikosi cha Yanga Ijumaa ya wiki hii kinatarajiwa kusafiri kuelekea nchini Uturuki kwa ajili ya kambi ya wiki mbili kujiandaa na msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Ligi ya Mabingwa Afrika na michuano mingine ya ndani 2022-23, ambapo mpaka sasa maandalizi yanaonekana kunoga kweli kweli. Yanga hadi jana mchana ilikuwa imetambulisha wachezaji watatu, wachezaji wanne ambao ni Bernard Morrison, Lazarus Kambole na Gael Bigirimana, na wanne ambaye ni Lomalisa alitambulishwa majira ya usiku wa kuamkia Jumanne. Mabingwa hao wa Ligi Kuu Bara 21-22 wanatarajiwa kumtambulisha wachezaji wao wawili, wanatarajiwa kumtambulisha mchezaji wao Aziz Ki Stefan, raia wa Burkina Faso ambaye tayari alikwisha kumaliza kusaini mkataba ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ambaye anatarajiwa kutua nchini kwa ajili ya kumalizia taratibu mbalimbali za mkataba huo. Taarifa ambazo tunazo ni kuwa kikosi hicho kitaanza kambi Alhamisi katika kambi yao ya Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam, na siku inayofuata ambayo ni Ijumaa kitaanza safari ya kwenda nchini Uturuki. Akizungumza kiongozi mmoja wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ambaye hakutaka jina lake litajwe, alisema Ijumaa hii kikosi chetu kitaanza safari ya kuelekea kambini Uturuki. Tayari wachezaji wote wameshapewa taarifa kwa ajili ya kambi fupi ya wiki mbili. Timu itarejea nchini siku chache kabla ya kufanyika tamasha la wiki ya mwananchi ambalo hufanyika kila mwaka, alisema mtoa taarifa huyo. Utambulisho wa Joyce Lomalisa. Usiku wa kuamkia Jumanne, Yanga ilimtambulisha beki wa kushoto Joyce Lomalisa, raia wa DR Congo ambaye amesaini mkataba wa miaka miwili. Lomalisa ambaye alikuwa akicheza nchini Angola katika klabu ya Bravos do Maquis, pia amewahi kucheza GD Inter Club ya nchini humo. Mbali na Lomalisa, pia Yanga muda wowote itamtambulisha Aziz Ki ambaye kama ambavyo rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said alivyoahidi kwamba watashusha kifaa kutokea nchi ya Afrika Magharibi ambaye amewahi kucheza nchini Hispania. Takwimu zinaonyesha kwamba Aziz Ki akiwa anatokea taifa la Afrika Magharibi, nchi ya Burkina Faso, alianzia kucheza soka Hispania mwaka 2015 akicheza ndani ya kikosi cha Rayo Vallecano chini ya miaka 19, kisha akajiunga na San Roque Lepe ya huko huko nchini Hispania. Timu zingine ambazo amewahi kuzicheza ni Omonia ya Amerika ya nchini Armenia, Aris Limassol Ugiriki, na Salamina ya Cyprus, pamoja na ASEC Mimosas za Ivory Coast.